Unavyofahamu, kwa siku ya jana ilikuwa ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, ambapo hapa jijini Dar es Salaam mwanahabari wetu Hamisi Suleiman anaripoti ya kwamba wenye viti 106 pamoja na wajumbe zaidi ya 500 walioshinda katika uchaguzi uliofanyika jana wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji katika wilaya ya Kinondoni wameapishwa rasmi tayari kwa ajili ya kuanza kazi ya kuwatumikia wananchi.
Akizungumza baada ya kuapishwa kwa wenyeviti hao wa mitaa 106 pamoja na wajumbe wao zaidi ya 500 katika wilaya ya Kinondoni, mkurugenzi wa manispaa Kinondoni Hanifa Suleiman Hamza amewataka wenyeviti hao kwenda kuwatumikia wananchi kwa haki na uadilifu.
Sasa tumemaliza kiapo na imani kwamba kesho kazi itaanza na itaendelea. Sasa nisiseme mengi, tumepanga siku yetu kwa ajili ya kuelekezana machache. Kwa hiyo nawatakia kila la heri katika majukumu yenu hayo mapya ambayo mmeaminiwa na wananchi, mkatekeleze kwa uadilifu na uaminifu mkubwa. Asanteni sana na hongereni sana.
Baadhi ya wenyeviti waliochaguliwa wakizungumza wamesema wanakwenda kutimiza majukumu yao kwa kuwatumikia wananchi bila ubaguzi.
Na kama ambavyo mkurugenzi wa manispaa yetu ya Kinondoni ametuelekeza kwamba kesho tunaenda kuanza majukumu ya kuwatumikia wananchi wetu wa mtaa wa Mtambani. Kikubwa ambacho wananchi wangu wategemee ni kuwatumikia, kutekeleza sheria na kanuni na taratibu, lakini vile vile vipaumbele ambavyo tuliwaambia wakati wa kampeni za zile siku 7 wakati tukiomba kura.
Na waahidi watu wangu wa Mtambani tutafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana. Wao na mimi tushirikiane pamoja tukiongozwa na mwenyekiti wetu kuhakikisha tunaing'arisha Mtambani yetu.
Zoezi la kuhesabu kura jana maeneo mengi ya wilaya Kinondoni lilimalizika majira usiku, ambapo wasimamizi wa uchaguzi walitangaza matokeo ambayo yalizua shamra shamra mitaani kama hivi inavyoonekana. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, mtazamaji, hiyo ni furaha ya ushindi. Lugha nyingine wanasema wana.